Hii maisha bana inakupeleka aje na hilo somo lako la Kiswahili?
Hili somo liko poa sana, lakini watoto kuelewa ndio shida.
Eh. Shida.
Lazima tu mtoto lazima umnyoroshe kiboko kwanza, umchape umchape umchape, ndio mtoto aanze kujibu maswali.
Na niliona darasa lako liko na wanafunzi wengi. Sasa sijui hizi pesa za remedial ulikuwa unaona aje? Unajua ni sisi tuliwaambia wazazi walete remedial na mwalimu mkuu hayuko aware na hiyo mpango. Yaani ajui. Sasa hizi pesa mimi nilikuwa nataka tupange. Sisi kama sisi watu wenye watu tunaenda tunakunywako ka kitu kidogo ndio tuende kwa nyumba.
Yeah.
Tusipeleke huko pesa zote. Unajua mwenye anafanya kwa tinga, lazima akule kwa tinga.
Na ni ukweli. Oh, bas, umesema kitu poa sana. Lazima hiyo pesa mi nitakuwa nakupea 1,000, si ndio? Mimi nachukua 1,000, si ndio? Alafu tunaweka kando. Tuko na meza yako hiyo meza yenye iko na loko ndani hapo hivyo.
Sema hakapati.
Bas yako sasa. Mimi nitakuwa nakufinya ka kitu, wewe unaweka hapo ndani. Lakini nikikupea yangu usiweke kwa mfuko, uweke tu hapo ndani, mimi mwenyewe nitakuja nichukue.
Wewe mwalimu naona uko unapanga ati niweke tu kwa kabati ya ili ukuje uipe pale. Hapana.
Si nimekuambia at least pia mimi nitakuwa nimekusaidia ama alafu pesa alafu aje nikwambie
Unaona? Pesa kila mtu aje aweke kwa mfuko pa. Sasa unataka nipepe yako karoka niende nako kwa pombe.
hao wanafunzi wako wanafunzi karibu 100, si ndio?
Mia na kila mtu anatoa 500.
100 hizo
Mwalimu 1,000 ni kidogo pale.
unataka tuchukue pesa ngapi?
Tuchukue 2500 tuachie hizo zingine.
Sasa principal akisema anything usiseme, utamwambia tu hizo pesa tulikuwa tunafanyia hii.
Ah.
Unaona siku hizi unajua watoto
Huyo principal ni kuhese bana. Huyo principal ni kuhese. Unadhani unajua kwa hao wako na mali ndio maana sasa ni mwalimu. Alipepa chokua akaenda huko Uganda akapewa certificate ya kuwa mwalimu. Bora angekuwa hapo, sisi ni wenye tumesoma tumeenda hadi chuo kikuu. Sisi tuko na akili.
lazima.
Hatuwezi kontroliwa na watu wameenda Uganda na tuhaya wakapewa walimu cheti cha walimu.
Lakini mwalimu Tajiri umesema kitu poa. Unaona hii mimba yangu hii tumbo yangu hii sasa
Unajua hata umenikumbusha. Unajua walisema mimba na kitambi ni bidii ya mwanaume. Na nimeona uko na bidii, kumbe wanafanyanga hivi.
hivyo mwanaume unaona, lazima kama wamekuletea pesa unaweza mwambia tu mwanafunzi weenda nyumbani, mzazi alete pesa fulani hapa hivi, na hizo pesa
Mwalimu, ni karibu saa 5. Wacha tuingie class, wacha tuingie hii mshene. Wacha tuingie class.
tutachapa baadaye, si ndio?
Sawa sawa mwalimu.
Sawa mwalimu.